Jina lako na mahali ulikotoka na ushuhuda wako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Samuel Seti Nyagawa, nimetokea mkoa wa Iringa.
Iringa.
Iringa ndio.
Sawa, karibu.
Na nimekuja hapa kumshukuru Mungu.
Ndio.
Na kumbuka kwa sababu nipo Iringa nilikuwa nafuatilia sana ibada za askofu hapa za Vuka Yordani kwa njia ya mtandao sana.
Sawa.
Sasa siku ya tarehe 29 kuamkia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana, jioni yake nilikuwa nimeangalia mafundisho ambayo askofu alikuwa amefundisha kuhusiana na vita vya kiroho. Nakumbuka ile clip nilidownload kwenye simu nikaa jioni nikawa nasikiliza vizuri na nikaandika kabisa kwenye notebook. Basi usiku wake sasa, wakati kabla sijalala, nikaona kama nasukumwa tena nirudie kusikiliza yale mahubiri ya askofu ambayo alikuwa amefundisha kuhusiana na vita vya kiroho siku za nyuma kidogo.
Sawa.
Basi nikasikiliza, baadaye nikamwomba Mungu nikalala. Sasa imefika usiku kama saa 7, ilikuwa almost kama saa 7 dakika 40 ya usiku. Pale chumbani kwangu nilikuwa nimeona kama kuna utisho fulani, kama kuna nguvu fulani imekuja pale chumbani katika ile hali ya usingizi, lakini nilikuwa naiona. Sasa wakati naendelea kutafakari ile hali, ghafla tena nikaona mkono wangu wa kushoto. Nakumbuka kabisa ni mkono wangu wa kushoto, ni kama nipo hapa kanisani, na nikamwona Askofu Sumbe amesimama mkono wangu wa kushoto.
Ndio.
Amesimama mkono wangu wa kushoto askofu, na aka ameshika maiki, akauliza, wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Nilikuwa nasikia kabisa hiyo sauti nasema, wewe ni nani ndani ya mtu huyu?
Ndio.
Sasa ni kama nikawa najaribu kutaka kama kuongea. Naona kama nafsi yangu nataka kuongea lakini nashindwa. Nataka kama kuongea lakini nashindwa. Baadaye nikaona askofu ameshika ile ile mic ile, alikuwa ameshika mkononi, ananisogezea karibu na kinywa changu ili labda niongee kitu.
Ndio.
Ghafla nikaona hapa mdomoni kwangu ametoka nyoka mweusi mkubwa kabisa kwenye mdomo wangu, yani kama
Kwenye mdomo. Kama unamtapika.
kama namtapika, ndio nyoka ya.
Oh.
Sasa wakati ile hali inaendelea na yule nyoka alivyotoka, nikaona kama amepanua kinywa chake, ametoa ulimi kama anaelekea kwenye ile mic ambayo alikuwa ameshika askofu, afu nikaona kama amepotea. Wakati hali ile tena inaendelea, nikaona tena askofu amesimama tena mkono wangu wa kushoto. Yani namuona kabisa askofu amesimama mkono wangu wa kushoto. Ananiuliza tena swali lile lile, wewe ni nani? Anasema wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Kwa hiyo nikaona ile hali kama nataka kujibu lakini nashindwa. Nataka kujibu nashindwa. Baadaye akinisogeza ile mic alikuwa ameshika, nikaona tena nyoka ametoka kama namtapika kwenye kinywa changu. Nyoka mkubwa tu mweusi nilimuona ule usiku.
Ndio.
Sasa baadaye nikashtuka, niliposhtuka nikaanza tu kuomba. Nikaomba kuanzia, nakumbuka ilikuwa kama saa 8 usiku mpaka saa 11 kasoro hiyo siku. Sasa hiyo tayari ilikuwa ni siku ya tarehe 30 ya alfajiri.
Sawa.
Sasa baadaye kwa sababu wanafuatilia sana mahubiri kwa njia ya mtandao, Jumanne nakumbuka nikasema ngoja leo nisikilize mahubiri ambayo alifundisha askofu kanisani hapa siku ya mwaka mpya, ile Jumapili ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Sawa.
Wakati naendelea kusikiliza yale mahubiri wakati wa maombi, nakumbuka askofu alisema watu wote waje hapa mbele kwenye madhabahu, watu wakawa wamesogea wakaendelea na maombi. Lakini baadaye askofu akasema kitu kimoja, kuna jambo moja Mungu ananiambia. Kuna jambo ambalo Mungu ananiambia. Kuna watu kwenye mtandao na hapa kanisani, ulikuwa askofu unasema naona watu 1 2 3 walitupiwa roho ya nyoka, aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda. Na yule nyoka imekuwa kama ni agano kwenye maisha yao, ni kama wamefungwa njia zao, wamefungwa uchumi. Akasema askofu, wengine wanatumikishwa kwenye uchawi, wengine wanatumikishwa kwenye mambo mbalimbali na njia zao zimefungwa. Sasa nilivyoangalia ile clip, akati naangalia ile clip nikasema, yani alichokuwa anakizungumza askofu ndio kile ambacho mimi kilifanyaje kilinitokea. Yes, na nakumbuka askofu akasema kwamba kuna watu watamuona huyo nyoka, lakini pia kuna watu wengine hawatamuona kwa sababu ile nyoka nini?
Kilikutokea sasa
Ni roho.
ni roho,
Lakini mimi nimekuja kusimama hapa kusema kwamba mimi binafsi nilimuona nyoka. Nilimuona nyoka mara mbili.
na akitoka ndani yako.
Yeah, akitoka ndani.
Pa Yesu makofi kabisa.
Yeah, asante sana. Kwa hiyo nikasema basi ni vema tu nifike kwenye madhabahu hii kwa sababu askofu nao wanafuatilia sana mafundisho yako. Umesema kwamba watu wengi wapo kwenye madhabahu mbalimbali, lakini ni neema ya Mungu tu Kuwepo kwenye madhabahu ambao ni salama zaidi. Kwa hiyo nikasema je, nimshukuru Mungu pia kwa sababu amenionyesha katika ulimwengu wangu wa kiroho ni vita gani ambao nilikuwa napambana navyo.
Amen. Amen. Na maisha yako na uchumi wako yalikuwa vinaendaje kabla hujafunguliwa?
Labda niseme tu askofu, niseme ule ukweli kabisa. Mimi nilipata kuishi hapa Arusha kama miaka 5 iliyopita.
Sawa.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye mradi mmoja wa elimu hapa Arusha, lakini ule mradi ulikwisha mwezi Novemba mwaka 2021.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa of course nikawa sasa sina kazi. Nikawa najaribu sasa kuomba kazi maeneo mbalimbali, lakini unaona niko na interview nimeshafanya, lakini unaona kama unafanya interview unaona tu vitu vinapotea, uitwi kwenye kazi. Unajaribu nipo na wenzangu tulikuwa tunaandika proposal mbalimbali kwa sababu pia tuna taasisi yetu kwa ajili ya kuomba miradi, lakini vitu haviendi, au kama ukipata kitu basi yani kwa shida, yani ule upenyo unakuwa ni wa shida sana.
Kwa shida sana.
Lakini askofu alikuwa anasema kwamba yule nyoka amewafunga uchumi wao, amewatumikisha kwenye namna mbalimbali. Nikaona kabisa hichi anachokiongea askofu ndio kile ambacho mimi nilikuwa na kinanitokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikasema nije tu nimshukuru Mungu kwa sababu ni mwema sana.
Na njia zako sasa zikafunguliwe, kwa kuwa adui ameshaondoka ndani yako, na Mungu kwa upendo wake akakuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anakufungua hata kama kwa kutumia umbo langu. Lakini Mungu ni roho, anatumia mtumishi wake, unamuona katika roho, lakini anayefungua watu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akafungulia njia zako, ukawe mtu wa baraka katika jina la Yesu Kristo.